Watoto wanaweza wakalilia kitu ambacho kinawapa wao hatari. Ni jukumu la mzazi kumlinda mtoto, si tu na mabaya ya nje, hata kumlinda mtoto na yeye mwenyewe. Kuna wakati Mungu anaweza akatuzuilia vitu, sio kwamba hana uwezo wa kutupa. Sasa Mungu kama anaweza, kwani asinipe mimi huu muujiza? Mungu anakucheki, anasema huyu Eric unayemtaka huyu, mimi bado nashughulika naye. Eric hajakamilika bado. Mungu nataka Eric, Mungu nataka Eric. Unaenda kwa mchungaji, kwa nini Eric ameamua kuoa? Jamani, mwache Eric. Mungu amepima kifua cha Mwanaisha ambaye ameolewa na Eric. Sasa kwa jinsi Mwanaisha alivyo, Eric anamuweza. Mungu amepima kifua chako wewe, akakucheki akasema we huyu. Mungu akasema Joshua yupo. You may like Eric, but Jehovah is saying you cannot deal with him. He's a work on progress. But Joshua is a ready-made thing. He can fit you if you like. Unaanza sasa mambo yako. No, he is not my type. My type. This is what the Bible says. We do not walk by sight, but we walk by faith. Kinachoondoa utoto ndani ya Mungu ni hiki. We don't go again by what we see, but we go now by what we trust the Lord upon.
Yes.
Kwamba kwa kweli, by the eyes, by looking, yeah, this is not my type. But because God has spoken, I will believe Jehovah.
Yes.
I will take what God has given me. Most of young people wameingia kwenye janga la vitu vigumu kwa sababu wameforce mahusiano. God has many language. Na lugha ya Mungu sio mara zote atakwambia hivi, Jenny, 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 nakuonya hilo ni bomu litakulipukia. No, God will never say that. But there are things that God is showing you. He wants you to have revelation. Sio lazima upate ndoto kama Yusufu kwamba umeona kwenye ndoto anakulamba makofi. But he is showing you. Umefanya kitu fulani and then you saw his anger now. Umepata nafasi ya kuiona hasira yake waziwazi. Amekulapua na kofi moja au amekutamkia maneno kakosa kale kadogo, amekutamkia maneno ambayo mpaka mwenyewe hivi, my type. Mungu anakuonyesha, hahitaji kuongea, anakuonyesha in form ya matukio yanayoendelea, namna anavyoongea, hii hasira, uchungu huu anaonionyesha, hii kitu hii hapa sasa hajalipa mahari, hapo hajaenda kwenu. Sasa fikiri akiwa na full cause of territory. Mungu anakuonyesha picha nyingi za ajabu. Unaongea na mtu kidogo tu, umepigwa kifyolio kimoja hicho kirefu vile virefu vile, anasonya ile niache ke, anakatia na simu sasa, hey, hapa sijalipa mahali kwao, nakatiwa simu, nasonywa kifyonyo kirefu. Mwenyewe anasema, lakini ndio type yangu, ndio ninayopenda. Type yako bro. Mungu anaongea unasema type yako. Watu wa Mungu, Mungu hahitaji kusema hivi Mathayo 6 mwanangu inasema. No, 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 no. God is talking in codes. He's showing you pictures. He wants you to gather all those pictures and say, no, no. I think you need to take a pause. Maturity demands you to understand God. So maturity tunayoizungumzia ni maturity ya to understand God and his language. Kaka huyo ni mchoyo. Mungu anakuangalia tu, anakuonyesha mapicha picha. Mchoyo huyu, unajua kabisa huu ana uwezo wa kunisaidia hiki. Ndio umemwambia sasa, brother mchoyo. Alafu unaamini siku moja mkiingia kwenye ndoa atakuelezea na shilingi ngapi. So why people are not happy today? They are not happy because they haven't understood God when he was talking kabla hawajaingia kwenye jambo.
Yes.
Please tonight, mature.
Amen.